Ikiwa utakiuka, ataanza kufa mmoja mmoja wa watu unaowapenda hadi ubaki mwenyewe. Nikutakia usiku mwema wenye ndoto njema.
Mama.
Usiku wa kafara.
Wediwe. Di. Wediwe.
Mama. Shikamoo. Mama, mbona uko hapa? Eh? Eh?
Wewe vipi mpaka umelala hapa?
Hamna. Ndani kuna joto sana je mama.
Di. Ushaanza kutumia vilivyo ambavyo havifai?
Mm-mm.
Shauri yako, utakuja kueluka. Mtoto huyu jamani.
Haya, kuja kulala hapa mlangoni kwangu.
Shida ni nini?
Wewe, kwani si nimekuona kule na huku unafanya nini? Au mpo mapacha?
Sina kumbukumbu ya chochote ulichokiona, lakini ulichokiona kinaweza kikawa ni kweli. Inaonekana umekuwa sana tofauti na nilivyotegemea.
Wewe kukua kwangu kuna kuhusu nini eh? We nisikilize wewe, unijui sikujui, kwa hiyo naomba uniache.
Nilikujua tangu uko kwenye tumbo la mama yako na naujua mwisho wako.
Mwenyezi Mungu ni stiri na hichi kicheko. Naona ndugu yetu sasa ushakuwa Mungu eti. We nisikilize wewe, usiniletee ndoto zako hizo eh? Kwanza unaonekana kabisa ushachanganyikiwa. Karibia na muda tu.
Potea ni nani?
Sauti yako tu inatosha kukujua. D.
Haya bwana, umeshinda wewe, ila pole kwa kusubiri.
Nitafanyaje na ndo nishapenda, kuvumilia lazima.
Aya, niambie.
Di mwenzio nimekumisi.
Tatizo lako T, unadeka sana sana, yaani paka unanichanganya, najua unanivuruga.
Asa nisipokudekea wewe nitamdekea nani?
T, na yule tumbotumbo wako utamwachia nani? Na alivyo kama kipipa na kile kichogo.
Huyo.
Oh, T, tutauana mwezi mimi na pesa.
Kumbe unamuogopa.
Ah, nimuogope wapi? Ila tu ni vile mwili wake mnene mnene, asije akanikalia nikatoa upepo, ila hata simuogopi.
Di, leo nataka uje nyumbani unipe mpaka basi, kwa sababu nimekumisi sana.
T, kusema ukweli mimi siwezi kuja kwenu. Bwana wako kanipa vitisho vikali sana, kanambia siku akiniona na wewe ataniua kabisa. Yaani ni bora turudi nyumbani kuwa huru zaidi.
Basi sawa, uache mlango wazi, baadaye baadaye hivi takuja.
Usijali, ukifika wewe fanya kusukuma.
Jamani, si nimesikia hapa mtu anagonga au sijasikia vizuri? Jamani, hivi nani yupo hapo nje? Hivi nyinyi mnanichukuliaje yani? Ah. Hivi Chris, kulikuwa na haja gani ya wewe kuja kugonga hapa na kwenda kujificha? Ila na wewe michezo yako sijapenda kabisa, lakini niambie, mbona leo mapema sana na sijategemea kabisa ujio wako? We Chris.
Usiku wa kafara.
We vipi sasa? Umefuata nini hapa?
Wewe si ndio umeniita au?
Ha! Yaani mimi nikuitoe? Mtu mwenye hata kuongea unaonekana hujui. Nikuitoe wa kazi gani? Mimi namtaka yule mtoto, angalia mtoto minyama ile. Ndio vitu vyangu. Sio wewe bana.
Yaani mimi ndio maana nikashangaa. Wewe kimtu chenyewe kifupi eti uniite mie.
Yaani uchoshangaa kitu gani? Yaani uchoshangaa kitu gani yani? Au mimi nikuitoe kwa kazi ipi yani ambayo uko nayo? Mtoto ueleweki. Kwanza hapa naongea mwanamke, naongea na mwanaume mwenzangu hapa. Eh? Yaani umevaa suruali ila bado vitu hata vionekani. Eh? Hips hakuna, nini hakuna. Unafanya nini hapa mbele yangu? Wewe msepa babu.
Kimtu chenyewe kifupi haonekani, yani mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Unatembea yani kama una dance.
Kumbe wewe akili hauna. Yaani wewe akili hamna, yaani wewe ni zero brain. Mwanaume toka lini awe anaeleweka mbele na nyuma? Toka lini yani? Mwanaume hataki kueleweka mbele na nyuma. Wewe ndio inabidi ujione aibu wewe. Unajiita mtoto wa kike afu ueleweki nyuma, ueleweki mbele. Yaani mbele uchezi, nyuma utikisiki. Upo umeganda tu. Kazi tu kuvaa majeje hayo, unasema oh, nimevaa jeje hii brandi. Hakuna cha brandi, sema mzigo una. Muone kwanza. Hebu sepa babu, nitie yule minyama yule. Kwanza hebu jiangalie, una uzuri gani? Hadi ujiedit, hadi usuke, hadi uweke marasta, ufanye nini? Lakini angalia mtoto. Upaje ule, ona mtoto alivyojaa nyama. Sijui kilo ngapi ile kubaba bode. Na haijasuka ile.
Babu, hilo sidhani kama linakuhusu. Fuata kilichokuleta. Eti oh, nilikuwa namuita yule, sijui nini na nini. Yaani wewe ukiniita mimi, naenda kwa mganga, naenda kuongeza nyota maana ili ni gundu.
Hem, nena bana, wewe umekosa jipya baba, huna soko wewe. Ondoka. Eti oh, sijui nini, sijui nini. Tuka kuna lijia tu mubi yangu hapa. Mtoto mwenyewe ueleweki eleweki, kama nimeongea maoni mwenzangu. Kibiga za plot. Baba mtoto mtu kweli, najua kuona. Najua kuona. Ona upaja huo. Aish. Ona mtoto kwanza alipokuwa nacho, mtoto asuki. Afu bado mtu. Mambo.
Ongea haraka babu, nina kazi za kufanya kule.
Ha! Hebu niombe msamaha jamani. Mimi nauza jana kati mimi mbichi kama wewe.
Nishakwambia nina kazi za kufanya kule, unanipotezea muda wangu. Ongea haraka.
Ah. Na umewaka. Unaona nguo za mtumba zilivyotulia? Angalia kama hiyo jeans hiyo ya mtumba hiyo imetulia mahala pake, sija naiona, hips naziona, paja naliona. Oh, umetulia mtoto. Ah. Kwanza najua ushapita bondeni pale, kuna ghorofa fulani kwa mkono wa kulia. Eh, ushapita pale?
Yaani hizo ghorofa ukiniambia mimi nikazijua zitanisaidia nini?
Okay. Basi bana, kiufupi ni hivi. Mimi nimekupenda. Yaani nimekulike. Nataka niwe kwenye mahusiano na wewe. Nikuze. Eh?
Yaani hata unipe milioni 10 siwezi kukukubalia, na hata uende ukaniloge ndio kabisa nitaendelea kukukatalia. Niache kwanza.
Yaani changamoto yako nini? Wasiwasi wako nini? Eh? Usiniangalie kwa wasiwasi eti umeniangalia tu kwa umbo langu la nje ukajua labda ni mzembe. Mama niko vizuri. Alafu watu wafupi kama sisi tuking'ang'ania kifuani hatutokaji. Hatushuki sisi. Oh, oh. Yaani hatushuki hata la mgambo lilie vipi hatushuki.
Sawa, usishuke.
Mama utakutana na mechi kali kuliko ya Simba na Yanga mama.
Nyeme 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 nyeme. Kaone vile kalivyo kafupi kenyewe. Eti nakupenda. Kwenda.
Ah. Nami ndo nawapenda msokuwa na tamaa ya pesa. Ona, ona, nisikilie kidogo tu. Sawa? Unisikilie kidogo tu. Ah, baba bode, huyu mtoto nitafanya juu chini nimpate. Kila siku nitakuwa nazuru mitaa hii tu hadi nimnase.
Usiku wa kafara. Usiku wa kafara.
Hivi wewe mbona unanifuatilia sana? Na nani kakuonesha hapa nyumbani kwetu?
Kwa majina naitwa Sanatos.
Sijakuuliza jina lako, nimekuuliza hivi, nani kakuelekeza hapa nyumbani kwetu na umekuja kufanya nini?
Mimi sihitaji msaada wa yoyote yule kunielekeza unaishi wapi. Mimi najua uliishi wapi, unaishi wapi na utaishi wapi. Kiufupi, mimi nipo kwa yoyote yule mwenye mwili.
Hivi mwanetu ushaanza kuchanganyikiwa, usinitishe. Nakwambiaje, ukitaka kumtongoza mtu mfuate kwa maneno matamu, maua au sasampa, sio kwa hizo swaga zako. Na nakwambiaje, koma kunifuatilia, koma kunifata, koma kunijua wewe.
Inaonekana umekuwa jasiri sana. Laiti ungekuwa unajua unaongea na nani, usingekuwa na ukaribu na mimi wala mazoea na mimi, wala usingekuwa na uwezo wa kunijibisha hivyo unavyonijibisha. Nitakuwa na wewe usiku wa leo. Mwambie mama yako nakuja.